Yaani kiwango cha Mungu alivyojifunua kwako wewe, yaani ni mara elfu ya kiwango ambacho Mungu alijifunua kwa Abrahamu. Wakati wa Ibrahimu hakuwa na Biblia, hakuwa na kujazwa Roho, hakuwa na mhubiri, hakuwa na shemasi, hakuwa na mzee wa kanisa, hakuwa na redio na hubiri wala TV. Ni Mungu aliongea mara hii, Abrahamu, Abrahamu, toka wewe. Akanyamaza miaka 15. Yeye anasimama miaka yote na neno la dakika 10 ambalo Mungu, yani kaufunuo ka dakika ngapi? 10 tu, ambako Mungu alisema ndani ya dakika 10, anasimama nako kwa miaka 15, hana mafundisho yoyote. Kwa kiwango hicho cha ufunuo alionao, yeye yuko juu sana mbele za Bwana kuliko wewe. Anguko lilipotokea liliharibu haya mambo, yakavurugika, japo hayajaondoka, lakini yakaondolewa kwenye nafasi yake. Utashi wa mwanadamu ukavurugika, akaanza kuamua vitu visivyo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Akili ya mwanadamu nayo kwanza ikapungua. Kwanza akili ilipungua. Adamu anapewa na Mungu kazi ya kuwapa majina wanyama. Leo hii ili uwe bwana mifugo lazima ukakae miaka 4 Sokoine chuoni, unajifunza majina ya wanyama na jinsi ya kukamua ng'ombe. Unataka uwe fishara, yani bwana samaki, unakwenda hapo hapo unakuta profesa wa fisheries anaanza kukueleza aina za samaki. Adamu alitoa majina kwa wanyama aina zote, wanaofugwa, wasiofugwa, wanaoruka ndege wangani na wa baharini, wote bila kupewa dictionary na Mungu, akawa anatoa majina. Wewe sasa hivi hata nikikuuliza jina la huo mti huo, unaelewa? Hii mti huu, huo mti, ili siniua, lakini siniua kabisa linalopandwa Linaitwaje hili? Ulijui? Unajua jina la biashara, lakini liko jina lake la kitaalamu la asili kwenye spishi, kwenye ule mgawanyo wa viumbe, lipo ambalo Adamu alitoa. Si hilo tu, dhamiri ikavurugika. Paulo anasema dhamiri zao zimetiwa ganzi, zikapata ganzi dhamiri, ikapoteza mwelekeo sahihi. Dhamiri za watu zimepoteza mwelekeo sahihi. Mtu anatenda dhambi, dhamiri haiongei. Corrupted, deprived, zikavurugika dhamiri, akili ikavurugika, hali ya kiroho ya mwanadamu kumwelekea Mungu. Kazi ya roho ndani yako ni kumwelekea Mungu, ni kumwabudu Mungu, ni kumwangalia Mungu, ni kumwelewa Mungu, nayo ikavurugwa kwa sababu ya vitu hivi. Dhambi ikamtenga mwanadamu na Mungu. Ule ujuzi wa asili ambao mwanadamu alitakiwa awe nao juu ya Mungu ukaondoka. Ule ufunuo, uweza wa mwanadamu kumjua Mungu, kukaa na Mungu, kuzungumza na Mungu, kutulia na Mungu ikaondoka. Mtu tena hamuoni Mungu, mtu tena hasikii sauti ya Mungu, mtu tena haelewi Mungu anataka nini.
Watu wakaanza kuabudu mizimu, wakaanza kuabudu sanamu, wakaanza kuabudu jua, wakaanza kuabudu nyota, wakaanza kuabudu mababu zao, wakaanza kuabudu hata watu, na watu wengine wakainuliwa na shetani kama miungu, wakaanzisha dini mbalimbali duniani kama kina Brahmin, kuna Bahaula, wako wengi sana. Kina Anthony Szandor LaVey anaanza dini mwaka 1966 ya kumwabudu shetani, na yeye akijiita kuhani mkuu wa shetani. Mengi mengi, na njia zikaharibiwa za kumwabudu Mungu, yani kukutana na Mungu. Mwanadamu akaanza kuhangaika, hawezi tena kumjua Mungu, dhambi imesimama. Lakini Biblia inasema Mungu akampenda mwanadamu, akampenda upeo. Afanyeje Mungu? Akaanza kazi ya yeye kumtafuta mwanadamu na kujifunua kwake. Naomba uelewe hapa, ni yeye amefanya initiative, ni Mungu amechukua hatua yeye kuanzia Eden, anakuja anaanza kutembea bustanini. Adamu amejificha, Adamu anaogopa hata kumwona Mungu, wamekata mawasiliano, hamjui tena Mungu. Adamu anasema, Mungu anaita Adamu, uko wapi? Sio kwa sababu hamuoni, lakini where are you? Uko wapi katika agano tuliloagana? Uko wapi mahali nilipokuweka katika mapatano yetu? Umefanya nini? Where are you? Adamu anakosa la kusema, anasema nalisikia sauti yako nikajificha katika miti. Angalia sasa, akili zimeisha kabisa. Adamu anadhani kujificha kwenye kichaka tayari Mungu hatamuona. Ufahamu wa Mungu anajua yote umeondoka. Ufahamu wa Mungu anaona kila kitu umeondoka. Na ndivyo walivyo hata watu sasa. Akitaka kutenda dhambi anajificha mchungaji asimuone, anajificha kiongozi asimuone, anajificha mke wake asijue kwamba ana kimada. Wewe huna akili hata za kuwazima. Mungu huwezi kumjificha wewe. Yaani unayoyafanya hayo ndiyo dalili ya wewe humjui Mungu kabisa. Umenisikia? Anguko limesababisha mwanadamu arudi kwenye ujinga, hamjui Mungu kabisa. Na Adamu anasema nijificha kwa sababu niko uchi. Mungu anamwambia nani alikwambia? Sasa anajisikia uchi, ni nini kinamfanya ajisikie uchi? Dhamiri imemsuta. Nani amekwambia? Mungu anauliza, who has told you? Nani amekueleza hayo mambo? Nani amekueleza hayo mambo? Kwamba nikimbie nikafanyie Tanga uzinzi huo ili mke wangu asije akaniona akapata pressure bure. Nani amekwambia hayo mambo? Oh, nilisikia sauti yako nikaogopa. Nani alikwambia? Huyu mwanamke uliyenipa ndio alinipa hayo matunda. Ye. Ndio imeharibika tayari, maana lawama zimeanza. Kwa hiyo anamtupia mwanamke, anasema it's because of this woman. Kiingereza ni mbaya sana. Inasema it's because of this woman, ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Ehe, mwanamke umefanya nini? Baba Mungu, sio mimi, nyoka. Tabia ile ile mpaka sasa. Watu wanaomjua Mungu hata ikitokea akikosea huwa hasubiri aitwe. Anayemjua Mungu na dhamiri iko safi, mwenyewe kwanza ataenda analia, baba mchungaji, mimi nimemkosea Mungu, nataka kutengeneza na Mungu wangu. Analia, anasema niko mikononi mwa Bwana, Bwana Upigwe mikononi kama Daudi. Unataka kuangukia mikononi mwa adui zako, au upate njaa miaka 7, au upigwe na Bwana? Akasema nataka nipigwe na Baba, maana Baba lazima atapiga kwa huruma na kupuliza. Hakuna leo watu anakimbia anaficha dhambi. Yaani dhambi zilizofichwa na washirika ni nyingi. Yaani dhamiri za watu wa leo zimekufa vibaya, zimetiwa ganzi vibaya. Na jumla ya hiyo, ukimwona mtu wa namna hiyo hamjui Mungu kabisa. Kwa hiyo, kwa sababu ya anguko na mwanadamu kuingia katika uharibifu, Mungu amelazimika kujifunua. Mungu amelazimika kujifunua kwa sababu ya anguko na mwanadamu kutengwa na Mungu. Ameanza hatua ya kujifunua. Utasoma Ayubu 11:17 hadi 18. Sasa ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu ni endelevu. Jambo la tatu, ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu is progressive. Yani ni hatua kwa hatua. Hapa ni muhimu sana. Ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu ni nini? Ni endelevu, is progressive, ni hatua kwa hatua. Nisikilize hapa. Ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu ni nini? Endelevu au hatua kwa hatua. Adamu ni mtakatifu, si no. Abrahamu si ni mmoja wa mashujaa wa imani? Na wauliza jamani, Abrahamu ni shujaa wa imani, sio shujaa wa imani? Daudi je? Ni shujaa, sio shujaa? Selemani je? Angalia kwenye orodha ya mashujaa hayumo Selemani. Yumo hayumo? Yumo. Sura ya 11 unamuondoa wewe. Samson hayumo kwenye orodha ya mashujaa. Lakini Samson alianguka na makahaba wangapi? Watatu. Delila alikuwa watatu. Abraham je? Hakuzaa na house girl. Bado shujaa wa imani. Amina. Daudi alikuwa na wake wangapi? Mbona mmenyamaza? Vipi? Asante sana. Nikumbusha hapa, anasema si tu kuwa na wake wengi, lakini alinyang'anya na mke wa mtu. Mke wa Uria. Na akampeleka jeshini akapigwa akafa. Ni mashujaa sio mashujaa? Mbona mnanyamaza? Ni mashujaa sio mashujaa? Kitu gani kinawafanya hao watu wawe mashujaa? Ni progressive liberation of God. Ni ufunuo wa Mungu, hatua kwa hatua. Umeelewa maana yake? Kwamba yani kiwango cha Mungu alivyojifunua kwako wewe, yani ni mara elfu ya kiwango ambacho Mungu alijifunua kwa Abrahamu. Wakati wa Ibrahimu hakuwa na Biblia, hakuwa na kujazwa Roho, hakuwa na mhubiri, hakuwa na shemasi, hakuwa na mzee wa kanisa, hakuwa na redio na hubiri wala TV. Ni Mungu aliongea mara hii, Abrahamu, Abrahamu, toka wewe. Akanyamaza miaka 15. Yeye anasimama miaka yote na neno la dakika 10 ambalo Mungu, yani kaufunuo kwa dakika ngapi? 10 tu, ambako Mungu alisema ndani ya dakika 10, anasimama nako kwa miaka 15, hana mafundisho yoyote. Kwa kiwango hicho cha Ufunuo alionao yeye yuko juu sana mbele za Bwana kuliko wewe. Kila kizazi kitahukumiwa kulingana na ufunuo wa kizazi wa Mungu wa kizazi kile. Ndio maana kizazi hiki kitapigwa sana, maana si kwa manabii, si kwa ndoto, si kwa sauti, bali Mungu ameshuka mwenyewe physically, akavaa mwili, akala na sisi, akafanya kazi na sisi, akatengeneza mpaka meza kama fundi seremala. Yani akakaa na akatufia tukaona, na akatangaza kutusamehe, halafu akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Hata kama hukuwepo, Israeli wametunza kumbukumbu za hatua hizo zote ndani ya ufunuo mkubwa namna hii, elimu kubwa namna hii ya Mungu. Mtu anasema uongo, mtu anadanganya, mtu anashindwa kumwabudu Mungu. Abrahamu amekutana na Bwana mara hii, maisha yake yote, kila mahali anapofika anajenga madhabahu mpya, kila mahali anapofika anamwabudu Bwana, kila mahali anapofika anamwabudu Bwana. Hiki kizazi kinasikia kila siku na mashemasi tumekiwekea huko mitaani, bado hakiji ibada, kinataka bajaji, na ni kilomita 6 tu, kwamba nimekosa bajaji, nimekosa bodaboda, anarudi. Wakati wako wa mama wanaenda feri kwa mguu alasiri, wapo hawapo? Wapo watu wanakwenda feri kwa mguu. Wewe hana hela ya kwenda na hela ya kurudia, akawahi samaki. Au wewe hujawahi kupita hii njia usiku kuanzia saa 9 uone watu wanavyotembea kwa mguu? Uko pale Mombasa unasema mimi sina bodaboda leo, bora ikubonde bonde isiwe bodaboda. Na Biblia unayo. Abrahamu hana hata kakaratasi kamoja ka Biblia, na ni kwa mara ya kwanza Mungu anaanza kusema, hajawahi kusema wala na baba yake, ni mara ya kwanza. Bado anaisikia sauti kwa mara ya kwanza, anaondoka kwa imani, anaacha kila kitu, anakwenda. Hiyo imani hiyo inatosha Mungu ampe gredi ya ushujaa. Sasa kuna mijinga yale anasema Abrahamu alimoa muhajiri na wao yanataka yaoe. Majinga hayaelewi progressive revelation. Si mnayasikia majamaa? Naambia majinga yarudi shule. Na ubaya sasa shule haisaidii kama kichwa chako kimekorogeka na mashetani. Maana mpaka Mungu afungue ufahamu, illumination, ndipo utaelewa. Bila kufungua, nenda hizo vyuo vya theolojia, utatoka huko na kiburi na mavyeti mengi. Chuo cha Biblia kinamfaa mtu mwenye Mungu. Asiye na Mungu anakwenda kuwa liovu, yana theolojia liovu, mtesaji. Chuo cha Biblia hakuna kule, hatufundishaki kiroho, kule tunafundisha kutumika. Mimi ni mwalimu wa vyuo. Ameketi na yuko tayari kuwa hukumu, amekishika na kila kitabu cha uzima. Oh, anasema. Tuliimba ufunuo. Sasa pamekaa vizuri hapa maana ya ufunuo, pamekaa vizuri maana ya ufunuo wa Mungu, na tunaona tofauti ya siku za kale na leo. Wakale ufunuo wao ulikuwa mdogo sana, sisi ufunuo wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo wewe, ndio maana Yesu akasema miji ya Sodoma na Gomora ingesikia, Yesu akasema maneno niwaambiayo ninyi, watu wa Sodoma wangetubu na miji ile ingekuwepo. Akasema watu wa Sodoma na Gomora watawahukumu ninyi kuwa wakosa.
Na Watanzania, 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 nyie Watanzania, toka mwaka 61 tumepata uhuru. Nchi hii Mungu ameibariki. Songwe mwaka juzi Bwana akaliweka kwa nguvu ndani yangu, na kwamba Tanzania, usiposimama na Mungu wako utakuwa kioja cha dunia. Sasa sitamaliza kila kitu leo. Nataka sasa ili tuelewe ufunuo wa Mungu, kuna aina mbili za ufunuo, au kuna namna mbili ambazo Mungu amejifunua kwa wanadamu. Aina ngapi? Mungu amejifunua kwa wanadamu kwa namna mbili. Kwa namna ngapi? Mbili. Ya kwanza tunaita ufunuo wa kawaida, general revelation. Yaani Mungu ametumia mambo ya kawaida kujifunua. Na ya pili inaitwa ufunuo maalumu, special revelation. Maalum, maalum. Kwenye ufunuo wa kawaida tuna mambo matatu. Kwenye ufunuo maalumu tuna mambo matano. Naomba leo niishie ufunuo wa kawaida. Kwenye ufunuo wa kawaida, cha kwanza kabisa, Mungu amejifunua kupitia uumbaji, creation. Uumbaji wote, ukiuangalia uumbaji unamuona Mungu. Creation design, kwamba wangapi wamewahi kutoka saa 8 usiku? Unatoka nje wakati hakuna mawingu, halafu kaliangalia anga, halafu kaziona nyota, unaweza kuzihesabu? Sasa ungepewa kiona mbali, binocular, ambayo ungeiangalia ungeona zile sayari zilivyokaa na zinavyotembea na vinavyozunguka katika mihimili yake. Ungaona zile za watafiti wa mambo ya anga, ungeipewa, ungeona makundi ya nyota ambayo yanaitwa galaxies. Kila kundi lina mabilioni ya nyota, sio mamilioni, mabilioni yako, makundi makundi ambayo ni mengi, na yote hayo Mungu ameyatundika angani na hakuna linalodondoka, na yote yanakaa pale Mungu alivyoyaamuru. Hilo jua limetundikwa angani, halijashikwa kwa supana wala kwa misumari, liko angani, halijashikiliwa na chochote, linazunguka nalo, mizunguko yake ni mikali. Kadunia haka nako kako angani, na kaita kadunia kwa sababu ni kadogo, mzingo wake ni kilomita tu 40,046, ndio circumference ya dunia. Nadhani unaweza kunikoti vizuri. Lakini hako ka dunia yeah. Umenisikia? Yaani ukiangalia tu dunia, uliye na akili timamu, akili ya kumjua Mungu itaanza kuja, utaanza kutambua. Unisikilize wewe, kadunia kale kana mizunguko mikuu. Ya kwanza kanajizungusha kenyewe hivi, kanajizungusha kenyewe hivi, na kwa kuwa kamekaa kama tufe hivi, hiyo hali ndio inayosababisha sehemu nyingine iwe usiku, nyingine iwe mchana. Lakini pia kwa sababu jua halitembei, unasikia eh? Dunia inazunguka, sawa, inajizungusha yenyewe, sawa jamani. Kwa hiyo ni lazima ikifika huku, inapokwenda huku, mionzi ya jua inapopiga huku haiwezi kupiga huku, anasema usiku, huku mchana.
Inapoendelea kutoweka kutoweka, wanasema inakuwa jioni, inakuwa jioni. Baadaye mionzi haifiki, wanasema usiku. Na kanafanya hivyo kujizungusha kenyewe kwa masaa mangapi? Wastani wa 20 na ngapi? Na 4. Kitaalamu ni masaa 23 na dakika 56 na sekunde. Nikwambia na sekunde zake. Kwa hiyo tunakadiria. Wakati huo nataka nikuonyeshe Mungu anavyotisha. Yaani mtu mwenye akili, Armstrong alipotua kwenye mwezi kwa mara ya kwanza mwaka 68 akasema Mungu yupo, God is wonderful. Uumbaji unatosha kukufanya umuogope Mungu. Hebu sema amina tena. Hebu sema amina tena. Haka kadunia pia kana kazi ya kuzunguka jua. Kanalizunguka jua kwa siku ngapi? 365 na robo, si ndio eh? Kanazunguka jua, si ndio? Hiyo robo ilipotea wapi? Wanasayansi wametafiti wakasema ilipotea wakati wa Joshua, ndio ilipotea robo moja. Maana Joshua alisimamisha jua, lakini jua halitembei. Unasikia inayotembea ni nini? Ni sayari zote. Kwa hiyo Joshua alisimamisha solar system. Wataalamu mnanisikia, wasomi mwe mnaihubiri hivyo Biblia. Yaani wewe kama uenda shule ukasema alisimamisha jua, alisimamisha jua, naona jamaa jua. Anasema kama layman mchunga mbuzi na mtega kwale. Wakati umeenda shule lazima ufafanue. Alisimamisha solar system, ule muhimili wote wa sayari zote. Ngapi sayari? Sayari ngapi? Eh? Tuseme kwa sauti ngapi? Yaani nyinyi nani amesema nane? Nyosha mkono. Asante, yule ni mwalimu. Pluto ilishakufa, sio sayari. Sasa hivi ni 8. Pluto ilishakufa, ilishanyauka miaka kama 6 iliyopita. Sasa hivi ziko 8. Kafute kwenye orodha yako uliandika 9. Waulize wote watoto wa primary hawafundishwi 9. Spidi ya dunia kuzunguka jua ni kilomita 107,200 kwa saa. Sio 1,000, 107,200 kwa saa, si sawa? Au miles ngapi? 63,000 converted into kilometers kwa saa. Yaani aka kajamaa tumekaa hapa tuko kwenye speed ya kilomita 100,000 kwa saa. Yaani huko juu kajamaa kana mbio ya kilomita 107,200 kwa saa. Umeelewa tulivyo Mungu alivyo ajabu? Na hakajawahi kubenuka kakamwaga hata sungura. Wewe ukitaka kufuatilia, ingia hata kwenye Google tu utayakuta mambo haya. Evolution of the earth. Kilomita binti yangu 100,000. Yaani hata nini hiyo supersonic za Putin hazigusi. Sasa tunajiuliza, wewe Darwin kama angekuwa hai, yaani haya mambo haya yote yalifanyika accidentally. Maana yeye anasema ni accidental event. Yaani ilitokea tu kwa bahati mbaya, accidentally ikatokea yakaanza kubadilika. Hii kitu inatokea accidentally ya namna hii. Yaani inatokea kwa ajali tu inatokea ya namna hii. Dunia inajizungusha yenyewe, na wakati huo inazunguka jua, na wakati huo iko kwenye axis. Kila miaka 70 inakwenda nyuzi ngapi? Arudie shule. Ina miendo mingi dunia, na bila kugongana hiyo miendo. Yaani Mungu amebalance miendo ya dunia kwa wakati mmoja ni mingi, iko kadhaa, na hakuna ajali, hakuna mgongano, maana ameamuru yeye awezaye kutamka vitu vikawa. Ametamka yeye, akitamka lazima vitu vibakie pale. Nataka nikwambie, yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mwandishi wa Zaburi, ile Zaburi 19 mstari ule wa kwanza, anasema maneno makubwa. Anasemaje mwandishi wa Zaburi? Zaburi 119 anaimba maneno haya. Semeni amina watoto wa Mungu, semeni amina wana wa Mungu. Anasema maneno haya, anasema mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, na usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikirikani, sauti yao imeenea duniani mwote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, katika hizo mbingu, katika hizo mbingu ameliwekea jua hema. Maana yake amelitundika, ameliwekea makao. Ni lugha ya Zaburi, watu wasema amina. Kutoka kwake latoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake. Ayubu mwandishi wa Zaburi alishaelewa zamani ya kwamba dunia inazunguka, ya kwamba iko mizunguko. Eti baadaye wanasayansi ndio wanasema wamegundua dunia duara. Wacha ujinga. Ayubu alishaandika zamani kwamba dunia ni tufe, maana yake ni duara. Sikiliza nikuambie, ukimjua Mungu utaujua uweza wake. Ukimjua Mungu utaujua ukuu wake. Ukimjua Mungu utaujua wema wake. Ukimjua Mungu utaujua utukufu wake, utaijua haki yake, utajua mamlaka yake, utazijua nguvu zake, na utalijua pendo lake. Oh, anga latangaza, nenda bahari nayo inatangaza. Robo tatu ya dunia ni maji, lakini hayajawahi kugarikisha wala hayazuiliwi na milima. Rafiki, ni Mungu ameyashikilia hayo mawingu. Ni barafu, ni maji yamekaa angani, ndege zinapenya, zinakwenda, zinayakwepa mengine, lakini ni maji. Tangu alipoumba akasema maji mengine yaende angani, mengine yakusanyike. Amesema neno likawa. Hii design, huku kuweka kiufundi, huku kupangilia mambo kiufundi, huku kuona ulimwengu umekaa kiufundi, unaongea ya kwamba nyuma ya huo uumbaji kuna mjao, kuna mtu mwenye akili, kuna akili kubwa, kuna akili kubwa. There is intelligence behind that. Na hiyo akili kubwa siyo ya mwanadamu, ni ya Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe ndiyo akili yenyewe. Yeye ndiyo maarifa ya mwisho, yeye ndiyo ujuzi wa mwisho, yeye ni yeye, hana jina, ni yeye, ni kiwango chake mwenyewe. Humfananishi na chochote, halinganishi na chochote, hana mwanzo wala mwisho, hana anakotoka na anakokwenda. Alikuweko, yuko, atakuweko milele na milele. Wa kwanza na wa mwisho, ni mwanzo na mwisho. Kabla ya yeye hakukuweko kitu, wala baada ya yeye hakikuweko kitu. Hiyo ni lugha ya kibinadamu, maana kabla ya yeye ni umilele na baada ya yeye ni umilele. Ukijua ya kwamba wewe ndiwe mtoto wa huyu Mungu aliye mkuu sana, aliyefanya mbingu na nchi, na vitu vyote vinasimama kwa ajili yake, vimeumbwa na yeye, vimefanywa na yeye, na kwa neno lake vinasimama. Kwa neno lake sayari zimetia, kwa neno lake bahari imesimama, kwa neno lake viumbe vinazaana, kwa neno lake
limejaa kila aina ya samaki na wanyama kwa neno lake. Anga limejaa bakteria na virusi vya kila namna, lakini ameweka kope peke yake zichuje mambo hayo yote. Ndani ya pua zako ameweka vichujio vidogo ili vichuje uchafu wote. Sikiliza, amekuumba kwa ajabu. Ndio maana acha ujinga wa kunyoa nyusi, ndio maana acha ujinga wa kujiwekea kope za bandia. Unafanya dhambi wewe.
Unajifananisha na ngedere hapo liko kanisani na magumbulijo Kisukuma. Nimeweka hapa yeye magumbulijo. Bwana yupo. Yupo Bwana na ngedere usoni. Mimi nashangaa sana mpaka tusumbuke watu kuambia vaeni vizuri, msivae mipasuo, vijana msivae nusu matako. Hivi kweli hawa watu wameokoka na Yesu? Yaani mtu anavaa nusu matako na chupi inaonekana, anaenda hivi tena linapanda madhabahuni, yaani na dhamiri iko safi tu. Huyu ni marehemu huyu. Maana mambo yaliyo kinyume na Mungu hata kama hujafundishwa. Zamani tulikuwa hatuna hata watu wa kutufundisha. Mimi nimehubiriwa mwaka 68 na mwinjilisti, wala sikuweza kuwa namuona mara kwa mara. Mahali pa kusali kilomita 24. Lakini huko huko maporini kabisa Usukumani, nakwambia unarekebisha mwenyewe vitu visivyofaa, unarekebisha mwenyewe. Dhamiri inakusuta na roho anaongea, dhamiri inasuta na roho anaongea. Saa nyingine unataka kufanya jambo unashangaa roho amegoma, na dhamiri inakuwa nzito, alafu inakuuma kama unachomwa mkuki unaacha. Mbona leo hii mpaka useme kila kitu? Jabari, hata Torati ya Musa haikuwa hivyo. Tuna mijitu iliyokufa, dhamiri zifire, wahe wanasema. Wa baba mpaka mpigiwe kelele. Mtu anaiba fungu la 10 anakula, yuko vizuri tu, hajatoa fungu la 10 miezi mitatu, na yuko amebeba Biblia, anakuja kukaa ibadani, anasikiliza, halafu anabarikiwa. Yaani unamwona eti na yeye anasema amebarikiwa, mpaka anamshangilia na Bwana. Anabarikiwa, mwizi wa fungu la 10. Huyu jamaa habarikiwi chochote, dhamiri imefariki. Dhamiri kifu na kuwa juha. Sensitive conscious. Mtu aliyeokoka nakwambia hata hajafundishwa vitu vyote visivyofaa, atasikia hatia, atasikia shida, atasikia shida, atasikia shida, ataacha, na akiacha anaona amani. Kwa hiyo atapenda kukaa katika mazingira ya amani, na siku moja akisikia linahubiriwa anasema, ndio maana roho ilitusuta. Si unaona wale wanafunzi wanaenda Emau, hawakumjua Yesu wala hakuambia mimi ni Yesu. Umenisikia? Wakakaa naye, wakala naye, akaanza kuwafunulia maandiko. Umenielewa? Baada ya kuomba akawaacha. Alipotoweka ndipo wakasema ni Yesu. Wakaanza kusema hamkusikia dhamiri zilikuwa zinatusuta wakati akiongea na sisi njiani, dhamiri ilikuwa inatusuta. Hao ni watu wa Mungu ambao dhamiri iko hai, dhamiri inaongea, dhamiri inashitaki mahali pasipofaa, dhamiri inaelekeza, dhamiri inashangilia mahali palipo sahihi. Sasa ukikuta mishirika iwe kwenye nini iko sawa tu, kwenye sherehe mwingine anakunywa pombe hapa na mwingine anakunywa soda hapa, safi tu kuchukuliana. We ulishakufa siku nyingi marehemu, tena uko kwenye jeneza bado kulifunika. Chunguzeni njia zenu. Huko makazini kuna vitu huko washirika makazini, na ninyi mlioko kwenye maduka duka nyinyi mtapotea kama mavitenge yenu yalivyo. Wewe endelea huko maduka maduka yako, halafu huna msimamo, utaongopea watu hapo dukani, utadanganya. Endelea kuongopa.
Hazina yako ilipo na moyo wako utakuwa hapo. Unaweka uongo, utaishia uongo. Mafundi vyerehani mumo Ndio yenu iwe ndio. Waongo mafundi cherehani. Jamani, msinikoti vibaya, sio wote. Sije nikafunguliwa kesi ametuita mafundi cherehani wote waongo. Wako wengine waongo. Yaani anajua kabisa hii nguo hawezi kuishona kwa siku tatu, maana ana nguo zingine nne. Anakuja anasema naitaka kwa siku mbili, na anajua kabisa hataishona. Anasema hakuna shida, iweke hapo. Inafika hizo siku mbili anatokezea, anajua sasa anaanza kutokezea. Anasema natoka kidogo, akija mtu mwambieni nimetoka, aje siku nyingine. Anajua ataingia. Na yuko pale anakunywa soda huko anamchungulia. Na ameokoka, mpenda kote, sio Mpentekoste sasa. Muokoke mafundi. Kuna mwingine alikuwa fundi mpendwa. Hivi yule mpendwa mama alitushonea nguo za Christmas mwaka mzima. Mwaka tena ya mchungaji tulimpa kitambaa. Nakwambia fundi. Angekuwa mshirika wa mwingine ningesema la. Ningesema mchungaji wangu ameleaje. Nilikuwa naye hapa hapa kule. Nikasema ngoja nimpime, nimpe kitambaa. We alishona mpaka Christmas ikaisha. Bado anasema hakuna shaka baba mchungaji, itakuja tu. Baadaye alipoona sasa uongo wake na karibia kumwita kwenye kikao, aliondoka akahamia mahali fulani kwenye dustbin. Maana makanisa yote hata ya TAG yanayopokea walioharibika na yaita madustbin. Yote. Yote. Wananisikia na maaskofu. Naongea kwenye TV. Na yaita madustbin. Kwani dustbin sio chombo? Sio cha maana. Sasa nafikiri zama hizi si za kuambiana ukweli. Sasa wewe tukianza kuogopana kuzungukana tutafika? Kwani hii kanisa ni kampuni ya mtu hii? Mama, acha niambie hii mitoto, maana wazazi wamo humu hawaongei. Hata muone mwanae ana mvulana hayaongei nayo hii humu mibubu. Hiyo mizazi ya leo mibubu. Mizazi ya sasa hivi mibubu. Ni miradi mizazi. Mibubu. Naletwa na wavulana mpaka nyumbani. Kisijana kinarudi saa 4 kinagonga nganganga, hata livulana. Mvulana ni awe wa kiume wa kike, hajaoa anakaa nyumbani, huyo lazima kama sio kutoka kazini hawezi akawa anaondoka, linarudi saa 6, linarudi saa 7, linakugongea ngongongo, unatoka kitandani kwenda kufungulia hilo pepo. Aende kama anataka kurudi muda anaotaka akapange chumba chake. Huwezi kuwa ananiamsha mimi kijana mvulana hatoki kazini, yani limekwenda tu kutembea kuangalia angalia mipira, linarudi saa 7 usiku saa 6, alafu nga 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 kama jizi na linasali, dhamiri imekufa. Msichana kwanza akiona mtu jua linaanza kutua, aliye na Mungu anaanza kujisikia vibaya. Ile tendo tu la kufika nyumbani kagiza, anasikia tabu. Msichana mwenye maadili anasikia tabu kama atoki kazini, anasikia tabu. Kama ana kiongozi wake kanisani alikuwa hajaaga, lazima atamwambia naomba wapigie nyumbani, uwaambie, uwahakikishie ya kwamba nachelewa kwa sababu hii. Wengine ndio linatamani kichelewe kifike, wameshalala, wamesafisha na vyombo. Dhamiri haikusuti msichana, lazima usutwe na jamii. Dhamiri, usipofanya wajibu wako, dhamiri ikusute. Usipofanya jukumu lako, dhamiri ikusute. Majukumu ya kifamilia, dhamiri ikusute. Majukumu ya kimungu, dhamiri ikusute. Majukumu ya kijamii, dhamiri ikusute. Dhamiri ikusute. Wangapi wamenielewa?